Ambayo inaitwa 20. Kwa hiyo nitawakaribisha pia mje kujumuika muone ni kitu gani ambacho tutafanya pale, lakini zaidi ndio jambo hasa nililowaletea siku ya leo. Albamu itakuwa na jumla ya nyimbo 20. Nimeshirikisha baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa hivyo tusipoteze muda sana, nitawaruhusu niwakaribishe muulize maswali. Karibuni sana.
Mimi naitwa Emily One, natokea Magic FM Channel 10. Nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na jina la album, kwa nini 20, na itawashirikisha labda wasanii gani na gani kutoka Tanzania ama nje ya Tanzania. Shukrani.
Maana ya kuita 20 ni kwa sababu nimetimiza miaka 20 tangu nianze kufanya muziki. Kwa hiyo ndio maana halisi ya albamu hii kuitwa 20. Na wasanii walioshirikishwa hapa Tanzania kuna Belle 9, kuna Maunda Zorro, kuna Mr Blue, kuna Domokaya, kuna Mandojo na vile vile kuna Niniola kutoka Nigeria na Papi Kojo kutoka Ghana. Hii album imekuwa ikiandaliwa kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2017. Na Zuchu ni msanii mpya ambaye ndo ametoka tu sasa hivi. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kilikuwa kishapangwa tangia nyuma, huwezi kuvuruga mipango mingine katikati ukaingiza mpango wote, lakini ni kitu ambacho tayari tushaongea mimi na yeye. Tumezungumza, muda bado upo, tuko hai, tunaishi, kitu chochote kinaweza kutokea kwenye future. Sio lazima iwepo kwenye album hii.
Kazi na mama yake Zuchu, Khadija Kopa. Nimekuwa surprised kwa sababu sijamuona kwenye album, kwa sababu ulisema ni moja ya ndoto yako. Swali, kwa nini hakuwepo humu kwenye album? Na swali la pili nitarudi baadaye.
Ni kweli kabisa kwamba ndoto yangu ni kufanya kazi na Bi Khadija Kopa, lakini kwenye albamu hii hakuweza kuwepo. Unaweza kuwa na ndoto lakini sio lazima ndoto itimie katika wakati ambao unaohitaji. Ndoto yangu pia ni kufanya kazi na Dr. Dre lakini hayumo kwenye albamu hii. Bahati mbaya sana. Kwanza aliyeuliza tofauti ni ipi ya zamani, kwamba kwa nini wasanii wengine hawatoi, kwa nini mimi nitoe? Kwa sababu kila msanii huwa ana mlengo wake na kitu chake anachotaka kufanya. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu tangu naanza muziki, kwa hiyo sioni kama kuna tofauti hata kama soko lilikuwa limebadilika. Kwa hiyo natoa kwa ajili ya heshima kwa mashabiki zangu na kuupenda muziki kwa kufanya hivyo. Na aliyeuliza kuhusu swala la bendi, karibu Ijumaa Serena, kwa sababu bendi itakuwepo inapiga pale. Na kuhusu kusaidia watu, kumsaidia mtu sio lazima upige kelele. Na wapo watu ambao unaweza ukawasaidia wakaongea na wengine wasiongee pia. Na wanaposema unapotoa sio kwamba lazima utoe ili mtu akusifie kwa umetoa. Kwa kila mmoja anasaidia kwa namna yake, aidha kwa makelele au kwa kimya. Lakini misaada ipo, ilionekana imeonekana, na kama haijaonekana itakuwa ni bahati mbaya. Niliamua kuwa sitaweka mahusiano yangu hadharani kwa sababu ninachoamini sasa hivi ni kuwa mahusiano au maisha yangu binafsi ni mali yangu mimi na sio mali ya binadamu wengine duniani. Kwa sababu watu walinijua wakanipenda kupitia muziki, nilikata shauri nikasema kwamba waendelee kunipenda na kunifahamu kupitia muziki wangu na sio kuhusu maisha binafsi. Kwa hiyo chochote nitakachokiweka public ni kile tu ambacho nataka mimi kukiweka au ambacho nahisi kwamba watu wanatakiwa kukifahamu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama yupo au hayupo, sitaongelea wala sitomtaja wala sitokaa nimtambulishe.
Hapo hapo la kuongezea watu wengi wanafahamu pia ulikuwa na Gardner Chiavashi. Sasa hivi ana nafasi gani? Kwa sababu pia ndiye alikuwa mtu anahusika na muziki wako, lakini anahusika pia kwenye maisha yako. Kwa sasa hivi ana nafasi gani? Pia uongozi wa wapenda nao pia.
Safari hii kipindi hiki anahusika kama rafiki yangu wa karibu na kama ndugu yangu, kwa sababu tulishawahi kuwa family na mi huwa naenda mpaka Rombo kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika, lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo Gardner ni kama ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, yani ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yangu mimi na yeye. Tulishamaliza hiyo chapter.
Wengi wafahamu yuko ndani ya ndoa ama hayuko ndani ya ndoa,
Kwa kweli sijaolewa.
ila upo kwenye mahusiano.
Ndio, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa.
Na muda gani mpaka sasa hivi?
Jamani, na muda tena? Nyie jueni tu nipo kwenye mahusiano basi. Sasa okay, mkishajua ya muda gani mtajenga gorofa.
Huenda wakatamani labda kwa sababu kwa umri wako na wanajua kama hela ushashika.
Jina ulinalo, swala la ndoa, pia tutamani kuingia ndani ya ndoa.
Okay. Kwanza mahusiano hayana umri, mahusiano hayana hela, wala mahusiano hayana muda. Unaweza ukawa na mahusiano muda wowote ule. Ndio maana hata babu zetu na bibi zetu bado wana mahusiano. Ndio maana wazazi wetu pia bado wana mahusiano. Kwa hiyo swala sijui kwa umri wako ndoa, sijui kwa umri wako nini. Hakuna swala la umri kwenye mahusiano. Mapenzi ni mapenzi tu. Hamna kitu kama hicho. Yaani hiyo ni mentality ambayo ni potofu kabisa. Kwa hiyo yeah, jueni tu kwamba niko kwenye mahusiano, siko sokoni. I am not available.
Kuna tetesi iliwahi kutokea kwamba ulitaka kujiua baada ya kuachana na
Kuachana nani?
Spice.
Siwezi kujiua kwa ajili ya mtu yoyote yule hapa duniani. Kitu pekee ambacho kinaweza kuniua labda ni maisha yangu mwenyewe yakinishinda, lakini sio kujiua kwa ajili ya binadamu mwingine ambaye kazaliwa na mwanamke mwingine kama mama yake. Siwezi. Unapokuwa we ni storyteller, kile unachokihisi, unachokiandika ndo kina reflect na maisha yako na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo vitu vinavyonizunguka sasa hivi ni vya kufurahisha. Kwa hiyo sasa niache kufurahi jamani, nisikitike tu hata kama sina masikitiko.
Kwa hiyo tuamini Sali huko sasa hivi anakupa furaha.
Sana sana.
Inaonekana ya sawa kwa kutokana na hivyo inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anatoa furaha nzuri kuliko wale
Amuoni hata nang'aa nini, na hata makeup inakaa siku hizi sijakaa kama mzee.
Pendwa raha.
Nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano mapya.
Kabisa kabisa.
Ishu ya mtoto imekaaje? Ni swala ambalo umeshalikatia tamaa au labda una plani ya kuwa na mtoto?
Tutaongea na Mungu afu nitakujibu.
Hiyo ni mipango ya Mungu, sawa.
Dada Jide, apart from wasanii ambao labda wataperform, I mean wale ambao wako kwenye album, kuna list ya wasanii ambao wataperform?
Ijumaa hii ni kwa sababu ni uzinduzi wa album ya Lady Jaydee tu. Kusema ukweli itakuwa ni mimi kuhusu kutambulisha album na kuongea moja kwa moja na washabiki wangu. Na kuhusiana na wasanii wengine kushiriki, nilishafanya tamasha lingine miezi 5 tu iliyopita hapa Septemba, ambapo niliita wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi ukafanya hivyo tu kila siku. Hii ni show ndogo sana ya watu 300 tu. Kwa hiyo ni kitu kama kwa wale tu watu very close na wachache ambao pia watapata nafasi ya kuja kujumuika na mimi.
Tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa kupenda kutoa nafasi kwa wengine kuandikiwa wimbo and all stuff like that. Kwenye hii albamu yako umeandikiwa nyimbo ngapi?
Nyimbo nilizoandikiwa humu ni nyingi, zinaweza zikafika 8 mpaka 9. Na watu walioshiriki kuniandikia kwa asilimia kubwa sana, Manuota ameshiriki kuniandikia, ameniandikia na kuproduce pia, Ramadi ameniandikia pia, na Golden Child pia ameniandikia nyimbo 2. 3.
JJ anapatikana kwa shilingi ngapi kwenye show?
Sitaongelea kiasi ambacho nalipwa kwenye show, kwa sababu pia huwezi ukachaji show zote sawa. Umeelewa? Mtu anaweza akakuita labda okay, kuna harusi. Harusi huwezi ukachaji sawa na concert kubwa. Kwa hiyo kila inategemea na shughuli, unaangalia na shughuli na shughuli kwamba hii shughuli je, kweli hata hii bei nikiwatajia ni sahihi au tunawaonea kukomoa. Kwa hiyo naringia nini sasa?
Wanasema JD unaringa sana sababu una fedha nyingi kwenye account. Kwani unamiliki shilingi ngapi na unatakiwa
Sina, mi ni mtu wa kawaida kabisa. Sidhani kama wasanii wengi ni matajiri. Majina ndio yanayotubeba.
hivi?
La pili, kuna comment, I don't know ni tweet sijui ni comment ulijibu, mtu alikuuliza kuwa unaweza kufanya kazi na Alikiba ukasema hapana, siwezi kufanya naye. Why ulijibu vile?
Okay, unaposema sitaki kusaidia wanawake unakuwa unakosea, alafu kanusha hiyo kauli yako kwa sababu haya, kuanzisha record label sitoanzisha.
Sio kumsaidia kama unampenda.
Nilishasema hivyo na sio kwamba nitabadilisha kauli yangu, kwa sababu sio kila mtu, sio kila msanii ni lazima awe na record label. Mtu anaweza akasaidiwa kwa namna nyingine yoyote ile, sio lazima kumsimamia msanii, na sio kila mtu anaweza akafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anafanya, na sio kila msanii duniani ana record label. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wao ambao hawana record label wala hawatakuwa na record label. Na kuhusiana na kusema sina mpango wa kufanya wimbo na Alikiba ni kwa sababu hatujapanga, lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote mbaya wala ya ugomvi. Ni mtu ambaye hatujawahi kugombana naye, lakini hatujapanga kufanya wimbo. I'm sure hata yeye pengine bado hajapanga kwa sababu hatujazungumza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilijibu kile kilichoulizwa kwamba una mpango wa kufanya, nikasema sina kwa sababu sikuwa nao huo mpango.
Hapo hapo inasemekana baada ya kutoka Rockstar ndo ukaribu wako na Alikiba ukapungua.
Hata zamani hatukuwahi kuwa karibu hivyo. Unajua sio kila msanii ambaye nafanya naye wimbo niko naye karibu sana. Unakuta marafiki zetu ni tofauti, hobbies pia zinatofautiana. Hata wasanii wengine wengi ambao nimefanya nao hivi karibuni siko karibu nao. Unakuta wimbo tu umeisha, tukikutana tunaheshimiana, salamu vizuri, lakini hatuna beef. Wasanii ambao niko nao close na tumefanya nao nyimbo ni wale marafiki zangu wa zamani ambao nimeanza nao, watu kama kina Professor, kina AY, ndio watu ambao unaweza kusema nakaa nao na kunywa nao kwa sababu stori zetu zinaendana, umri pia sio tofauti sana. Kwa hiyo hata wengine wadogo wana marafiki zao. Kwa hiyo sio lazima kila mtu ambaye umefanya naye wimbo lazima awe rafiki yako, na sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote duniani, haiwezekani.
Miongoni mwa story ambazo zipo kitaani, watu wengi wanatamani kuona collab yako wewe pamoja na Diamond.
Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri sana kama watu wanatamani.
Kwa vipi, ushajaribu labda kufanya mahusiano yote na Diamond kuhusu collaboration yoyote?
Kusema kweli hatujawahi kuzungumza kuhusu collaboration, lakini tumezungumza tu kuhusu mambo mengine ya kawaida. Sana sana kwenye event ya Zuchu, lakini hatujazungumza mimi naye kuhusiana na collab.
Mimi na swali lingine je. Baadhi ya wasanii ambao mmekuwa muda mrefu kwenye game mnatumia labda umaarufu wenu kuingia katika siasa. Wewe una mpango wote kuingia kwenye siasa?
Hapana, siasa sio kitu changu, wala sitaingia huko.